Mimi kwanza namshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kufika hapa. Na nilipomwona dadangu ametangaza kuhusu ibada, nikasema lazima nije nimsapoti sababu amefanyika kuwa baraka kwangu kibinafsi. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa namsikiliza sana, alivyokuwa akiimba alikuwa anani-inspire sana. Na leo niliposikia kwamba anatangaza ibada nikasema lazima niwepo hapa. Na naamini kwamba ibada ya leo ni ibada ya baraka sana. Naamini watu watabarikiwa, watu watabadilishwa, watu kabisa Mungu atawatembelea. Yes.
Kabisa. Transformation yako kutoka ulipotoka mpaka hapo ulipofika, kwa hapa ambapo uliko kwa nchi hii, je, tutarajie kwamba unaweza ukaandaa live recording ibada wewe kama wewe au nini tutarajie kutoka kwako?
Nafikiri nitakwambia utarajie.
Kwa hiyo watu waendelee kufuatilia kurasa zako za mitandao ya kijamii.
Yes, mitandao yangu ya kijamii kwa Nicole Ngabo, YouTube Nicole Ngabo, Facebook Nicole Ngabo, Instagram, TikTok, kule kote digital platform zote nipo, na hivi karibuni naamini kwamba Mungu atafanya pia tufanye live recording na mambo mengine.
Je, kama kuna mtumishi yoyote wa Mungu ambaye anatamani kukushirikisha kwenye projekti yake, utaratibu ukoje?
Anione.
Kama anakupigia simu, anakutafuta, mtajenga.
Anitafute tuonane. Yes, tutajenga kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina, Mungu akubariki sana.
Yes, amina.
Amina, asante.
Asante sana.